Msingi kwamba spirit yao kubwa wamepambana, japokuwa fatiki imekuwa kubwa. Nafikiri waandishi wa habari mnaona kwamba namna ambavyo ratiba imekuwa ngumu, tumecheza mechi nyingi za dabi, lakini wachezaji wa Simba bado wamepambana, wamekuja kupata matokeo dhidi ya game ngumu. Unapokwenda kuzungumzia JKT Tanzania na unapokwenda kuzungumzia unapocheza uwanja wa Isamuhyo, mimi nafikiri kwamba tuwapongeze sana wachezaji wa Simba, wamejitoa kimsingi, na ndio maana sisi mashabiki mara nyingi tunajitoa kuwapa support, kwa sababu unajua wanapambana kwa jasho na damu, wanaipambania bodi ya Simba ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda, mipango yake inakwenda sawa sawa na matarajio yake yanakwenda vizuri. Yote kwa tuwapongeze wachezaji, nafikiri wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri.
Combination ya Clatous Chota Chama na Elie Mpanzu Kibisawala inakuwa ni bora sana kwenye nyinyi wana Simba, au baadhi ya wapinzani wanawabeza kwamba Chama na Mpanzu miili ipo Simba Sports Club na leo iko Young Africans.
Ya kwanza niseme ni wachezaji wazuri na ni wachezaji wakubwa. Mimi nafikiri leo wamefunga goli katika uwanja wa JKT hapa kwa maana Isamuhyo. Mimi naamini kwamba hata wenyewe JKT Tanzania wameenjoy. Sasa hivi timu yote ikifungwa na Clatous Chota Chama unaenjoy.
Kwa nini?
Kwanza timu yako inatangazika kimataifa. Unakwenda kufungwa na mchezaji ambaye amefunga goli bora la dunia sasa hivi. Yaani dunia inaangalia namna ambavyo Clatous. Kwa hiyo kama JKT Tanzania mnakwenda kufungwa na goli anafunga Clatous Chota Chama, mimi naamini hata wachezaji wa JKT Tanzania wenyewe wameenjoy kwa sababu wamefungwa na mchezaji ambaye quality player, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Mimi naamini kwamba Chama kuwepo Simba si bahati mbaya na kuja Tanzania si kwa bahati mbaya, kwa sababu tunaamini kwamba uwezo wake ni mkubwa na ni mchezaji ambaye anaweza akaamua game. Mimi nafikiri ugumu wa game mmeuona, lakini ukubwa wa Chama mmeuona, mchezaji mkubwa anakwenda kuamua kwenye game kubwa. Kwa hiyo mimi naamua pattern yake na Elie Mpanzu imekuwa bora zaidi, Yusuf Kagoma. Mimi naamini wachezaji wote wa Simba combination spirit imekwenda kutupa matokeo.
Kipindi cha kwanza Simba ako uwanjani, mtani wako Young Africans ameshinda ushindi wa goli 1-0, lakini amemfuta kazi Pedro Gonçalves rasmi.
Zungumzeni ukweli waandishi, Dar es Salaam Young Africans leo wamewadhulumu KMC. Unajua kuna muda mwingine kusema sio dhambi. Dar es Salaam Young Africans wameshirikiana na mwamuzi wakati kwenda kuwadhulumu KMC leo katika uwanja wa KMC. Ukisema hivyo mwandishi upate dhambi kwa sababu ndio ukweli. Mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Clear penalty mbili. Clear penalty ngapi?
Mbili.
Mbili. Boka anakwenda kufanya madhambi kwenye 18 ya nani? Ya Dar es Salaam Young Africans. Matatizo ya waamuzi bado yameendelea. Na inawezekana nchi anaweza akapatikana bingwa ambaye si haki ya kupatikana. Anaweza akapatikana bingwa ambaye anafaidika kwa waamuzi kuto kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Mbona mapema Mikoi?
Haiwezekani, haingii akilini. Timu inaongoza ligi lakini ndio inaongoza kufukuza walimu. Timu inaongoza ligi ndio timu ambayo inaongoza nini? Kufukuza makocha. Ninyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, kuna muda mwingine nisifieni. Hamtaki. Mimi si nimesema wiki tatu zilizopita mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans anaondoka. Leo taarifa kwa umma umemuondoa. Mbona mnaambii Kisugu unapata wapi taarifa hizi?
Kwanza hongera yako Kisugu, unapata taarifa hizi.
Niwaambie mashabiki wa Yanga. Na kabla sijawaambia niwaambie hadithi moja. Siku zote mtoto akila akishiba anafurahi kwa namna ambavyo alivyofanyaje, alivyoshiba, lakini hajui baba yake namna ambavyo alivyopambana kuitafuta ile hela. Kuna muda mwingine wazazi wanadhulumu ili watoto wao wale wafurahie. Watoto wanafurahi lakini baba yao amefanyaje? Amedhulumu. Nimesema na nitaendelea kusema. Makosa ya waamuzi yamepelekea Dar es Salaam Young Africans kuongoza ligi ya NBC mwaka huu. Haiwezekani, haingii akilini. Why unamfukuza mwalimu timu inaongoza ligi?
Au hawajaridhishwa na kiwango chake?
Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wanajua namna Yanga alivyopata nini matokeo.
Matokeo
Wao wanatumia nguvu kubwa nje ya uwanja kuliko timu kucheza kwenye nini. Huo ndio kweli.
wazee wa nyumba nyeupe
Huo ndio kweli. Wazee wa nyumba nyeupe, jirani yangu mkono wa kushoto pale.
sare,
Mechi ya Simba na Yanga wamejidunga shindano. Mechi ya Simba na Yanga ndio
Mikoi.
una ushahidi gani
sio dhambi. Kwa nini wamejificha?
Una uhakika Mikoi?
Kwa nini wamejificha? Kwa nini wamejificha?
Amua.
Kwa nini wamejificha?
Waliogopa unyunyu.
Bro, niwapongeze sana viongozi wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Niwapongeze sana bodi ya ligi. Wanapambana sana kuhakikisha kwamba ligi yetu inaendelea kwa nini? Kwa bora. Lakini kuna watu kwa makusudi wanakwenda kusababisha ligi yetu ionekane sio nini? Sio bora. Leo KMC amedhulumiwa katika uwanja wa nyumbani.
Kisugu umeng'ang'ania KMC kuzumiliwa.
Kwani mpira si mchezo wa wazi? Nani asione kwamba KMC amedhulumiwa? Clear penalty mbili, mwamuzi amekataa.
Nimepita peji ya rafiki yangu Yusuf Mkule, anasema hii this is too much. Sasa mimi Mzaramo sijui Kiingereza, nitampigia Yusuf Mkule ataniambia kwa nini ameandika ile neno.
Basi kushukuru sana Kisugu.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini wote kwa wote lazima ukweli tuseme, tuwapongeze sana mashabiki wa Simba, wanajitoa kuisupport timu yao. Lakini moja ya sababu ya mashabiki kujitoa kuisupport timu yao, kwa namna wachezaji wa Simba wanaonyesha spirit kubwa kuipambania timu kupata nini? Matokeo. Hawa binadamu ujue wametoka kucheza nini? Dabi. Lakini bado wameonyesha spirit kubwa, wametupatia matokeo. Niwashukuru sana waandishi wa habari, ila nendeni mkaseme Yanga kazurumu.